يا فتى الإسلام ماذا غيرك؟ أنت للمجد وهذا المجد لك. يا فتى الإسلام ماذا غيرك؟ أنت للمجد وهذا المجد لك. كيف تغفو يا فتى التوحيد؟ هل هيأ الأعداء في الدرب الشرى؟ كيف تغفو يا فتى التوحيد؟ هل هيأ الأعداء في الدرب الشرى؟ كانت الدنيا ظلاما دامسا.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni wapenzi watazamaji wa Afrika TV, tunawakaribisha katika kipindi chako, kipindi kipendacho, kipindi cha Uislamu na Jamii, kipindi ambacho kinakupa fursa kutambua mambo mbalimbali au magrupu mbalimbali ya jamii ambayo Uislamu umewapa nafasi zao kutokana na mazingira yao waliokuwepo na vile vile kutokana na magrupu hayo. Leo kipindi chetu kitakuwa ni mwendelezo wa kipindi kilichopita ambacho tunazungumzia kundi jamii, moja katika makundi jamii samahani, ambayo ni wazazi. Kwa hiyo leo bado tunaendelea na kundi la wazazi, na kama kipindi kilivyopita alikuwa tunazungumzia njia ambazo zinaweza zikakusaidia wewe kijana au wewe mwenye wazazi wako kuweza kuwafanyia wema wazazi wako wawili. Studioni kama kawaida naye Fadhilatu Sheikh Muharram Idris Mwaita, kwa pamoja ndio tunaleta kipindi hiki.
Naam.
Sheikh, nikukaribisha sana studio.
Asante sana.
Mimi nafikiri Sheikh, kabla tujaanza mazungumzo yetu ya leo, kama kawaida nikupe fursa kwanza uwasalimie watazamaji wetu, halafu ndio tuanze kipindi chetu.
Naam.
Karibu Sheikh.
Asante. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walaha, amma ba'd. Ndugu zangu watazamaji wa Afrika TV, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh, bado tuko katika kundi la wazazi, na kama ambavyo tulitangulia kulisema makundi yote ni muhimu, lakini pia kundi la wazazi ni muhimu zaidi.
Naam. Naam.
Manake kama ambavyo tulitangulia nyuma kuzungumza na ukatoa dalili za aya kuonyesha kwamba Mwenyezi Mungu anatajwa kupewa haki yake ya kuabudiwa, lakini wa pili anayefuata ni wazazi, kwamba na wao haki yao ni kuwafanyia wema.
Naam. Wema.
Leo bado tunazitazama zile njia ambazo zinaweza zikamsaidia mtu kuweza kufikia kuwatendea wema wazazi wawili. Karibu Sheikh.
Asante sana. Kama tulivyoanza kuzitaja baadhi ya njia, haya ni mambo ambayo kusema kweli ukiangalia ni mambo ya kawaida ambayo sio mageni kwa Waislamu, lakini tatizo lake ni katika kuyafanyia kazi, na ndio maana tukaona kwamba tuchukue muda wa ziada kujaribu kuwakumbusha Waislamu mambo haya. Moja katika mambo ambayo yatamsaidia mtu katika kuwafanyia wema wazazi wake, mtu anaweza akajiuliza, pengine mtu anapenda wazazi wake lakini hajui ni vitu gani avifanye kwa wazazi wake. Moja katika vitu muhimu sana kuwafanyia wazazi ni kupendelea kuwapelekea zawadi. Moja katika matatizo ambayo tunayo, mtu anahisi zawadi ni kwa mtu wake ambaye pengine yani hakutani naye mara kwa mara, labda rafiki yake au mwenyewe labda mkewe, lakini mtu kama wazazi, mtu anahisi zawadi, yani zawadi wa wazazi, yani anataka kuwapelekea wazazi kitu ambacho tu ni cha lazima kwao. Yani hata wale ambao ni watoto wazuri wanawajali wazazi wao, mara kwa mara utakuta kwamba mtu anachokifanya ni kumpelekea mzazi kitu kile cha lazima ambacho anakihitaji. Mzazi anataka nguo, atampelekea nguo. Mzazi anataka kula, atampelekea kula. Lakini kukaa mtoto akaona ngoja kitu hiki, zawadi hii nimchukulie mama au zawadi hii nimchukulie baba.